Katika miaka yote 15 sikuwahi kupata muda wa kuishi maisha yangu. Yaani mimi nilikuwa ni mtumwa wa sanaa, sikuwahi kuishi maisha yangu. So sasa certain point nakuja najiuliza nitakuwa kwenye maisha hapa kalini? Mbona sasa ni kama niko kwenye kuna box fulani nimetengenezwa ni kwamba mimi sitaki kutoka nje ya routine hii.
Mfungwa.
Umeelewa?
Mm.
So I need to live my life. Nimetafuta maisha muda mrefu na sikuwahi kuishi. Mimi nimeshapoteza marafiki zangu wawili wakitafuta maisha.
Mm.
Alfani alifariki akitafuta maisha na rafiki yangu anaitwa King Shua alifariki akitafuta maisha. So kwenye certain life unajiuliza, kwani maisha ni nini? Yaani what I'm looking for in a life. Baada ya kujiuliza maswali yote nikajiuliza mimi kumbe natafuta uhuru. Kwa hiyo hiki kitu ninachokifanya mimi kinaninyima uhuru. Yaani I want to feel myself, si ndio?
Mm.
Mimi katika miaka 15 ukiniona hata nimeenda Zanzibar, ujue nimeenda kushuti. Ukiona nimeenda Dubai, nimeenda kushuti. Hata ukiona niko vacation, ujue vacation husisha labda nimeenda kununua vifaa.
Mm.
Sikuwahi kuenjoy katika miaka
Kuenjoy.
Fully.
15 yote.
Mm.
Sikuwahi. Yaani ukiona labda sijui niko 5 star hotel, ujue hapo na shuti.
Mhm.
Chochote ambacho huwa nikimiliki katika hiyo miaka ujue kinakutokana na huo mzunguko. So nilikuwa nakosa a time to flex myself.
Mm.
So nikaona sasa hii bwana mimi kana nikata.
Mm.
Kwa hiyo time by time unaanza ku lose interest tu mwenyewe una.
Yeah.
Sasa ile unavyo lose interest unajikuta jinsi unapoteza wewe unajikuta unaharibia hadi watu video. Kumbe wewe hauko kwenye good mood, unaenda kuchukua tenda ya mtu unaharibu. So una moyo yani unajua for the first inaanza kama ni passion, passion inakuzalishia hela, hela inakuzalishia tamaa.
Unashindwa kufanya kwa ubora ule. Yeah.
Ndio. Tamaa inakuwa ndani na hela unayoipata unatafuta kitu kingine cha kufanya.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So what you're trying to say ni kwamba sasa hivi kwenye kushoot video not so much.
Si enjoy.
So
Hauenjoy.
So unajua lazima the rest ufanye kitu ufurahie.
yeah.
Sifurahi kama zamani. Like, I think zamani nilikuwa nafurahi sana, I was a kid, naona growth, yeah.
Yeah. Kuna kazi ambazo pengine zinakuja mezani na unazikataa.
Aisee ni nyingi. Yaani kama nikupa simu yangu. Nyingi sana.
Lakini HANSCANA brand ni team ya watu.
Yeah. Oh.
Inaweza kuwa hushuti wewe, lakini pia labda kuna timu ya watu nyuma ambao wanaweza wakawa wanaendelea kufanya hiyo kazi, and then wewe ukawa ni mtu ambaye labda uko kwa ajili ya
Mhm.
Exactly.
kuangalia na kurekebisha.
Hivi unajua how disappointed ukija kwenye interview yenu usipokuta wewe na wewe. Unajua mtu anajisikia vibaya. Msanii unaweza kujua mimi mdogo nimekuja sasa sijamkuta ya kibinadamu unajisikia vibaya. So niseme hata msanii akija tu location afuatia HANSCANA hayupo, wako tu vijana wake. Hiyo ndo kampuni wadau. Haiwezekani.
Watu wanamtaka HANSCANA yule.
Wala utaka wewe sababu kwa aina yetu ya kazi, let's say you name the artist.
Mhm.
Alafu asiende kuperform eti bendi yake ndio iende. Kina Mose Iyobo pale wanapiga yope, haiwezi kupendeza, si ndio?
Mm. Mm.
Okay.